Hi fam, thank you so much for clicking to this video. Thank you for the love, thank you for the support guys. I appreciate all of you. My returning subscribers, I salute you, salute you guys. My new subscriber, welcome to the family. Feel free, feel appreciated. Here we express ourselves. In case you see anything bad, hata nikiongea vibaya, just tell me there in the comment section. Yes, I'll change it. I'll change it, trust me. So today we are going to talk about Dem wa Facebook and Oga Obinna, and we are going to talk in a positive way. Kuna kaka clip nimeona kamezunguka zunguka hapa nje. Nataka before tufike kwa clip niwekee hapa hivi mkaone. I want you guys to give me your ears and pia utaniambia hizi vitu ninasema kama ni haziko sawa, pia utaniambia kulingana na wewe vile umeona mambo venye mambo inaenda na venye kuko, yani sawa. So let's go. So guys, a lot of things, ama a lot of people, they are talking about Dem wa Facebook in a negative way. Wakisema Dem wa Facebook na Oga Obinna hawaelewani, washindi awatibaro wamekosana. To an extent, some of the people wanatukana Dem wa Facebook vibaya, wanasema mpaka anajipendekeza kwa Oga Obinna. See, I hope some of you guys mnaona hizi vitu venye zinaendelea. So mimi kulingana na analysis zangu, nataka guys unapeleke moja kwa moja alafu muelewe. You guys mmenotice kwa nini Dem wa Facebook na Oga Obinna wakienda kwa kila event lazima wavae nguo za kufanana? Mmewahi notice kitu kama hiyo kweli? Nataka niwapeleke pole pole so that you guys you understand. Alafu niweke hiyo video hapa hivi muelewe, niweke video hapa hivi ndio pia musikize alafu muelewe. Mtaniambia. So you guys mmenotice Dem wa Facebook na Oga Obinna wakienda kwa karibu kwa kila event wanavaa nguo za kufanana. Mmejua ni kwa nini? Mmejua ni kwa nini? Hamjui. Aya, mmenotice kwa nini Oga Obinna anatumianga Dem wa Facebook ma screenshot? Si hata guys mnakumbuka siku moja Oga Obinna alisemanga watu wanaenda kwa DM yake wana screenshot, wanamtumia manini, wanamtumia ma DMs, wanamtumia manyashi zao, wanamtumia ma messages za mapenzi wakimwambia venye wanamtaka. Oga Obinna alisema nini? Do you remember guys akisema yeye na Dem wa Facebook hakuna kitu wanafichananga, wakimscreenshot, wakimtumia hizo vitu zake, yeye ana screenshotingi anapelekea Dem wa Facebook. I hope you guys mko na ka memory fulani hapo mmekeep. Ana screenshotingi anapelekea Dem wa Facebook, alafu anafanya nini? Ana nini? Anamuonesha Dem wa Facebook. Kwa nini anamuoneshanga? Nyinyi mnajua kwa nini anamuoneshanga? Aya, hamjui. Tuendelee mbele. Aya, mmenotice kwa nini Oga Obinna uanga ana defend Dem wa Facebook? Mmenotice kwa nini anamdefendingi? Mnajua ni kwa nini uanga akiona maneno imekuwa mingi sana kwa Dem wa Facebook, akiona watu wanamtroll sana, lazima aingilie katikati, aende amsupport, aambie watu acheni kumtukana. Hata kuja direct aambie watu acheni kufanyia hivi Dem wa Facebook, lakini kuna venye anarushanga maneno kwa wao watu wenye wanamuongeleanga vibaya. Kuna tu venye anarushanga tu maneno tu hivi tu indirect. But wewe kama uko na akili zako unajijazia. Mnajua ni kwa nini? Hamjui. Unataka kujua ni kwa nini? Stick around, subscribe the channel if you haven't. Hit the notification bell and like the video guys. Yep. So let's go on. Some of you mtakuwa mnajiuliza, mbona Oga Obinna akienda kila mahali ama wakienda kila mahali lazima avae nguo ya kufanana na Dem wa Facebook? Lazima tu kuna kitu lazima wanavanga, lazima ya kufanana. Lazima, yani lazima kuna tu kitu moja tu kwa one of them lazima itakuwa inafanana na ya mwingine, ni lazima. Na watu wengi wanakuwa wakijiuliza kila siku ni kwa nini Oga Obinna na Dem wa Facebook wanashinda wakivaa nguo za kufanana mara kila mahali wakienda. Once Oga Obinna alisemaga siku nyingine, ukitaka kugrow kwa hii nini, kwa hii inaitwaje, kwa industry yenye wako, hiyo industry ya comedy ama industry, in any industry lazima watu washinda wakikuongelea kila siku ndio at least itaonekana una grow. Bila hiyo kuongelewa na bila kutukanwa tukanwa na kufanya vitu na bila kutengeneza kitu yenye itafanya watu washinda wakikuongelea ongelea kila siku, hauwezi grow, utakuwa utapotea. Unaelewa guys? So Oga Obinna and Dem wa Facebook uanga hii ni kitu inamwanga wanakuanga wameplan. Hata Oga Obinna, because most people walikuwa wanatarajia Dem wa Facebook atapost Oga Obinna siku ya Father's Day, si ndio? Most people walikuwa wanatarajia, yani hiyo ndio kitu, alafu fans walikuwa wanatarajia sana waone kitu kaa hiyo, Dem wa Facebook akipost Oga Obinna siku ya Father's Day, which she didn't. Hakumpostingi, si ndio? Kwa nini hakumpostingi?
Kwa nini hakumpost guys? Sababu alitaka, unaona hiyo kushinda watu wakiongea ongea ndio wabaki pale hivyo juu kila siku. Hiyo ni reason number 1. Haya, siku ingine tena, kitu kingine ya pili, fans walikuwa wanatarajia wakienda kwa show ya Oga Obbina na Demu wa Facebook, au wakienda kwa show ya Obinna hiyo yenye imeisha juzi, my mistake, watu walikuwa wanatarajia Oga Obbina ata introduce nani? Demu wa Facebook. Atamintroduce kwa stage. Na hiyo ilikuwa, yani ilikuwa tu ni ya kila mtu. That's why unaona fans walikuja kutoka fans wa Demu wa Facebook na fans wa Obinna. You guys mnajua fan Demu wa Facebook na Oga Obbina wako na huge following. Sawa, wako na following kubwa sana, mnajua. Sasa most fans walikuwa wanatarajia, hata mimi mwenyewe, hata mimi nikiwa part of them, nilikuwa natarajia Oga Obbina ata introduce Demu wa Facebook hapo kwa stage, lakini hakumintroduce. Unajua kwa nini hakumintroduce? Hakumintroduce ndio watu wabaki wakishinda wakisemanga Oga Obbina hapendi Demu wa Facebook, Oga Obbina hapendi, lakini kila kitu yenye wanga wanafanya inakuanga iko planned. Inakuanga planned. Unasikia guys? Inakuanga imepangwa. Tutafanya hivyo, usinipost so that waongeongee. Ndio the more wanaongea ndio issue itazidi kugrow, issue itaongelewa sana, alafu hii nyingine pia itaongelewa sana. Wana create ile nini? Tasemaje? Nini business? Unajua ni business guys. Business lazima itafutiwe marketing. Yeah. Sasa wanatafutia nini zao marketing, brands zao wanatafutia marketing. That's why unaona wakienda mahali wana matchingi clothes, wana matchingi clothes kwa nini? Ndio sisi kama wadaku ama sisi kama wenye tunawafuatilia, mimi sisemi mimi ni mdaku, mimi nawafuatilia na mimi nawasupport sana na nawapenda. So mimi kama mdaku wao lazima pia nitakuja pia nifanye analytics pole pole, alafu nikuje pia niambie wengine wenye waelewi pia niwaeleweshe pia. Tushinda pia sisi tupate kitu ya kuongea, tupate content sisi kama sisi. Unaelewa? Juu pia wasipofanya hivyo pia tutapata content. Sasa lazima wafanye hivyo pia sisi tupate content. Ehe. Umeelewa guys? Na ndio pia wao wazidi kugrow kila siku. Lazima watengeneze kitu yenye itafanya washinde kila siku wakiongelewa. Lazima watengeneze kila kitu yenye itafanya kila siku fans akiamka, fan akiamka lazima apate kitu atasema kuhusu Demu wa Facebook na Oga Obbina. Unasikia guys? That is the reason. Everything is planned. That's why unaonanga Oga Obbina alisema kile siku ana mtu akimtumia anything mbaya kuhusu Demu wa Facebook, kumuongelea vibaya, kumrudishia kwa inbox yake, ana screenshot anampelekea Demu wa Facebook. Kwani anampelekeanga? Anampenda. That's why wanalafu mapenzi yao saa hizo waliamua vitu zao watakuwa wanafanya tu chini ya maji, chini ya maji. Mnaelewa guys? Waliamua ni chini ya maji. Ndio pia nyinyi mpate cha kusema, wale ma haters wenye wanawachukia ndio wazidi kukasirika na ndio wazidi kutukana Demu wa Facebook vizuri na kusema venye anajipendekeza kwa Oga Obbina, sijui anafanya nini. Hiyo yote mimi nawaambianga, nyinyi mnachoka tu bure. Msijaribu kujichokesha. Nyinyi saa hizi msijaribu kujichokesha na hiyo story za kutusi watu tena. Watu saizi wanapanga familia yao chini ya maji. So soon tutasikia tu wametoa kanyimbo ingine pamoja tu. Kanyimbo ingine tutasikia tu Oga Obbina ameingia studio, ameimbia Demu wa Facebook. Soon. Yeah, endeleeni hapo na maana hizo chuki zenu. Yeah, kama unamtumia screen, unaenda kuburudisha Demu wa Facebook kwa nini kwa account ya Oga Obbina. Yeye anarudi anarusha hapo hivyo. Anarudi anamscreenshot, anamtumia, wanaongea. Si ila siku alishasema wanangu wana discuss. Wakienda mahali wanavaa nguo za kufanana. Almost everything yao yenye hata kama wakumbonana hatuoni kwa kamera zetu kila siku pamoja, lakini almost everything wanafanya za kufanana. Unaelewa guys? Wanafanya kila kitu yenye inaendana. Inaendana. Kwa nini wanafanya, kwa nini kila kitu iendane? Sababu kila kitu iko planned. Iko planned.